Ajabu yuko hapa saizi. Huko nje hakuna kuongea naye.
Ah, mama nipumzike tu.
Sasa basi, labda nilikuwa sijakwambia au mwenyewe unachokifanya unakiona sio kizuri au unakiona kiko sawa. Humu ndani wewe huna yoyote uliomuoa ambaye unaweza kumgongea saa 9 za usiku, saa 6, saa 7. Hakuna mtu akukufungulia mlango humu ndani. Mara mia ungekuwa unatoka kazini unarudi nyumbani, oh, mdogo wangu kachoka, maskini mdogo wangu, unawaza. Lakini wewe ufikiri kazi, ufikiri biashara, kila kitu utaki, kila kitu degree, sijui nini ya ngapi sijui. Mimi nimesoma, mimi msomi, msomi analala saa 9 za usiku. Ukishajua kuilinda status yako mwenyewe utajua nini cha kukifanya, lakini ushaanza sasa kupotoka. Umeanza vizuri, mtoto mzuri, unaanza kuharibikiwa ukubwani. Habari ya kukufungulia mlango mimi siitaki. Na kufungulia umetoka kazini sawa, na kufungulia umetoka maskani, unataka kuniongezea mimi matatizo kwenye hii nyumba.
Dada,
Sitaki.
wewe hujaelewa.
Mkichukuliwa na mapolisi huko kwenye maskani,
Yaani hujaelewa. Yaani unasikia?
nisichoelewa mimi kitu gani?
Yaani unaona kama asubuhi, mchana, jioni, wale watu ambao wameajiriwa kwenye maofisi tofauti tofauti wanakuwa wapo kazini. Kwa hiyo jioni ile saa 1 na wanakuwa ndo wamerudi kutoka kwenye maofisi yao. Mimi najaribu kwenda kuongea nao kupata connection za kazi. Kwa hiyo mnakaa hapa mnabadilishana mawazo na nini. Sometimes wengine wanakuja uwanjani pale wanacheza cheza mpira na unakutana na watu tofauti tofauti, bana vipi unafanya kazi wapi? Mimi nipo Dawasco, nipo wapi? Bana mchongo hamna kazi huko. Ndio jinsi ambavyo mimi napambania kufanya hivyo. Sasa kama nisema nikae ndani, mchana unaenda kwa nani? Mchana unakaa na nani? Watu wapo kazini wanafanya kazi zao. Inakuwa ngumu.
Mimi naona mchana ungeutumia kwa ajili ya kutafuta hiyo kazi, so kuwasubiri watu waliotoka makazini, wewe ukaanza kupiga nao stori, kwa sababu watu wanatafuta hela mchana kweupe, watu wanatafuta kazi mchana kweupe, wewe unatafuta kazi kizani, jua lishazama.
Umeona? Mambo yamebadilika. Dada, mambo yamebadilika sasa hivi, mambo yamebadilika kabisa. Zamani watu walikuwa wakimaliza chuo wanabeba mabahasha, wanatembea kila ofisi hodi, natafuta kazi sina nini na nini.
Na we kazi hiyo uitaki ya kutembea kila ofisi.
Lakini sasa hivi mambo mtandaoni, kuna hizi kila kampuni sasa hivi ambayo imejisajili ina email. Unatuma dokumenti zako email, wanaacha wakipitia watakuita. Kuna interview ambazo zinatajwa kwenye nini, kwenye mitandao. Unaitwa, unaona interview siku fulani, tarehe fulani, ukumbi fulani, floor namba ngapi. Unaenda kwenye interview, unafanya interview, ukipata ile kazi unapigiwa simu unaenda. Yaani vitu sasa hivi vipo kwenye mtandao. Na usione kama mimi nakaa hapa si usiku na saa 9, sometimes huwa mimi sijakwambia tu hii, lakini huwa na apply kazi za nje ya nchi. Hasa kule nje ya nchi majira tofauti. Usiku wao ndo mchana. Kwa hiyo huwa nafanyaga interview za nje, hauwezi jua hata ngapata kazi Ufaransa, nikaondoka mimi nikaopoa familia.
Sasa nakwambia hivi, huko nje kuna mambo mawili. Kwenye hiyo njia ambayo wewe umeichagua kuna mambo mawili, aidha ikunufaishe ama ikudhalilishe. Kwa maana moja, unaweza ukakaa nje, unaweza ukapata ukakosa, ikudhalilishe au ikutie matatizoni.
Kivipi?
Anaweza akapita polisi jamii akasema mnavuta bangi, mtakataa. Kwa nini ukae mpaka saa 9 usiku nje mnachoongea nini? Kila mtu kama mnakaa hapo majumbani sawa, mtakataa. Polisi wamepita wanawakimbiza watu, wamekuta nyinyi mmekaa wakiwabeba, inakuwaje? Ndio sasa katika hivyo vitu viwili uvikubali, ikutie matatizoni au ikunufaishe.
Dada wajisahau sana.
Lakini mimi ninachokitaka kwenye nyumba yangu hii, sitaki mtu kuingia nyuma yangu mimi. Yaani mimi ninapoingia nikute watu wote ndani.
Dada,
Kuingia saa 9 za usiku hapa kwangu haiwezekani.
najisahau sana dada. Mimi msomi dada. Yaani alikuwa usisahau hicho kitu, mimi nina degree.
Msomi gani anakesha usiku?
Mimi siwezi kukaa vijiweni kwenye mawe mtaani nikae, mimi nakaa nyumbani kwa mtu. Yaani unaona ninavyokuambia tunajadili. Sijadili mimi kukaa nje, si barabarani, si wapi. Ndani ya geti kwa mtu tunakaa, tunapika nyama pale, vinywaji kidogo, tunapiga story na biashara mambo mawili matatu. Umeona? Sometimes tunatafuta eneo zuri, tunaenda tunapumzika, tunakaa. Sio kama mimi nakaa barabarani, si mtu atapita atatuona. Hasa hao watu ambao hawajasoma. Alafu mimi polisi ananikamataje? Mimi msomi. Nitamuuliza, kwa nini unikamate? Sababu ya nini unikamate?
Muda huo utaenda kueleza kituoni, sio kwa muda huo hapo. Inategemea. Uombe Mungu hayo yasikukute. Lakini mimi hapa kwangu habari za kurudi saa 9 usiku hapana.
Dada, kama umenichoka wewe sema. Kwa mimi bana, mimi hapa nimekuchoka sikutaki. Nijue moja kwamba mimi hapa nimechoka sikutaki. Soma swala si saa 9 usiku, kesho saa 8 usiku, kesho saa 4 usiku, kesho usifungue kile chungu nikipika, kesho ndio yani kila kitu ni lawama lawama, kumbe mtu amekuchoka, akwambie tu kweli. Mwambie tu mtu kweli bwana, mimi nimekuchoka, nenda kwenu, nenda kwa mama yako, nijue moja kama nirudi kwako kijijini basi.
Oh, sawa. Yote ni sawa, lakini kwa kukunusuru wewe na kukujengea wewe na kukuonyesha kwamba watu wanaishi hivi na kila nyumba zina utaratibu wake. Nyumba yoyote, hakuna nyumba isiyokuwa na utaratibu kwamba huyu anaweza akaingia akatoka akapanda juu ya makochi akaning'inia akafanya hivi. Hapana, kila nyumba zina utaratibu wake. Huo ndo utaratibu wa hapa ndani. Sijajua kama unanifahamu vizuri eh? Hapa ndio utaratibu wake.
Kwa hiyo mimi sitafute kazi sasa. Nikae ndani sasa, sitafute kazi.
Oho.
Nijifungie tena kama mtu wa kike tena saa 12, nimekaa zangu kimya naangalia TV tena series tena.
Kazi ofisi gani usiku inakuwa wazi? Niambie wewe kazi gani? We kila kazi unakuja unakataa, unachagua kazi. Unachagua kazi unazotaka wewe. Unachagua kazi unazoona marafiki zako wanafanya na wewe unataka ufanye hivyo hivyo. Wewe umeona wapi?
Tatizo na degree sasa.
Umeona kazi hiyo.
Elimu nilokuwa nayo ndio inanichagulia mimi kazi.
Neno la kwanza, neno la pili, la tatu degree. Neno la tatu unalalamika, la nne degree. Neno la tano unalalamika, la sita degree.
Ah, uongo, sina degree.
Jamani,
Ah, uongo. Uongo sasa. Sinayo. Ninayo, nimeipambania
hiyo degree haileti ugali kwa kuiongelea, inatakiwa upambane kama ulivyoona ulivyopambana shuleni, ulivyoona ugumu wake, ndivyo kazi inavyokuwa, ndivyo maisha ya mtaani yanavyokuwa.
na nimeteseka dada.
Lakini wewe hutaki kukubaliana na ukweli. Unaona si watu wenye degree, si wanafuatwa nyumbani, wanaambiwa twende kwenye kazi, au tunataka watu wenye degree watoke. Watoto kama 700 wewe utapumzika, atakukumbuka nani? Watatoka watu 100 wenye degree wako nyumbani. Kuna wengine washazeeka na degree zao. Kwa kuongea tu hivi, mimi nina degree, mimi nina degree, mimi nina degree. Sio kweli. Unatakiwa upambane, utafute kazi, utafute kitu cha kufanya. Maneno matupu meo. Maisha yakiwa hivyo, unafikia atakuwaje?
Okay. Okay. I get you. I understand and everything that is clear. Everything is your house and everything, but I don't know what registration for. Right? Mimi nilichokiamua nitakaa ndani, nitaangalia hiyo TV ambayo unaekaga masiri zako, tutaangalia wote. Usitaka nizeekee humu ndani?
Uamuzi huo sio uamuzi. Kazi inatafutwa usiku. Mimi ndo najiuliza hapo, sio shida. Kazi inatafutwa usiku. Swali langu ni hapo tu. Utaki kuambiwa ukasirike, unarudi kwa mama. Wewe ukikasirika mimi sijali, kwa sababu nataka nikuongoze vyema. Akisema kaenda kuharibika kwa dada yake, mimi ndo nipewe lawama. Si ndo manake? Si ndo unavyotaka? Sasa amua wewe unachokiona sawa cha kufanya, kiamue.